Wakati kipute mserereko kiendelea ndani ya TBC1 hapa Zanzibar, Mbiya Kantu anakuja kujipima na kuona je, yupo vizuri kukipiga dhidi ya Hassan Mwakinyo. Ni masuala ya ndondi. Mipango iko vipi kuelekea pambano hilo?
Faiti hii ambayo tunaizungumzia tarehe 27 ni faiti moja kubwa sana ambaye Hassan Mwakinyo atapigana na bondia mwenzie kutoka DRC Congo anaitwa Mbiya Kanku, ambayo ni pambano hili lipo ambalo lilizungumzwa kwa muda mrefu kwamba watu watakuja kugombania mkanda wa WBO, na hili pambano si la kitoto, ni pambano ni kubwa sana ambao wengi walitamani kwa muda mrefu sana kumuona Mwakinyo anafanya kitu gani ama kugombania mkanda ule kwa spidi gani.
Mabondia kutoka Zanzibar nao wamepata nafasi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba siku hiyo wanalisindikiza pambano la Mwakinyo na Mbiya Kantu. Wao wamejipanga vipi?
Nampa salamu mpinzani wangu kwa sababu mara nyingi alikuwa ananitaja, ananitafuta, analukaluka, mara ananiongelea kwenye vyombo vya habari. Nampa salamu kwa yule aliyekuwa anamtafuta kashampata. Nzuri zaidi, mwalimu wangu katengeneza chuo cha kunyongea tu. Sasa hivi ni mwendo wa knockout tu.
Swala la kubebwa kwetu sisi hamna. Na vile vile juzi mimi nilikuwa Dar es Salaam, nimekutana na kiongozi mmoja na yeye amezungumza ili swala lilimhusu mpaka Ibrahim Class alilia, alielezwa ukweli kwamba sasa hivi atakayeshinda ameshinda basi. Hakuna habari ya kubebana, mtu akienda nje afu naambia tuna bondia kumbe hamna lolote. Kwa hiyo bondia atakayeshinda atakuwa ameshinda kikawaida basi. Lakini sisi tumetangaza KO kila atakayevuka maji.
Ali Mkojani Zanzibar hii anajulikana na yuko vizuri. Kwa hiyo hata umetia saini kuona na Ali Mkojani kwa sababu na wewe umejiandaa. Ila tu nilikupa ujumbe kwa na kuomba njoo na jeneza lako kabisa, kwa sababu jeneza sisi huku ameisha.
Tarehe 27 mwezi huu wa kwanza 2024 patakuwa hapatoshi Hassan Mwakinyo dhidi ya Mbiya Kantu kutoka Kongo. Kutoka hapa Nyamanzi visiwani Zanzibar, Hamisi Olela, TBC.